Kwa kishindo kabisa, jiandae kumpokea mwanamuziki kutoka Tanzania, mwanamuziki wa kike kutoka Tanzania ambaye na uhakika kabisa atakwenda kuipeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania kwa sababu ya kipaji alichonacho. Na tumekuwa tukimuona mara nyingi tu kwenye shows hapa na pale, lakini sasa hivi amekuja official kabisa na ngoma yake inaitwa Tucheze. Video nzuri sana mle ndani kuna Kalisa akiigiza kama Vixen mle ndani au Modo kafanya kazi nzuri sana, na Abby Chams kafanya kazi nzuri sana kikweli, na tayari nimeona mapokezi yamekuwa makubwa mno. Abby, karibu sana.
Asante, asante sana.
Ulitarajia mapokezi haya ambayo unaona sasa hivi kabla hujaachia hii ngoma?
Yeah. Yeah. Wow, kiukweli no, like nimekuwa shocked sana.
Yeah.
Watu wameipokea nyimbo vizuri sana, like namshukuru Mungu, like it's such a shocker.
Okay. Yeah.
Sasa hivi it's trending on YouTube. Like I'm really shocked, like watu wananitumia message and saying like it's a great song, and kiukweli nafurahi sana.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Kazi nzuri. Kile unachokiona wanachokisema ni kwa sababu ndivyo ilivyo.
Asante. Asante.
Kazi nzuri. I love it.
Asante sana. Thank you.
Kuna mengi ambayo nataka kujua kutoka kwako, lakini kwanza
Yeah.
nashangazwa na vipaji vyako.
Asante.
Kwanza unacheza vifaa vingi vya muziki, unapiga violin, unapiga guitar, unapiga keyboard, kinanda, naona acrobatic pia uko vizuri.
Yeah. Yeah. Kinanda. Yeah. Yeah.
Nini ambacho huwezi, Abby?
Well, I don't know. I mean, obviously kila si kuna vita, I'm sure siwezi like
Eh?
yeah, I don't know.
Vingi sana unajua, mpaka ambao huvijui ni vichache. Lakini yani ku summarize kwa nilichokisema ni kwamba Abby unajua vitu vingi sana.
Yeah. Asante.
Umewezaje kupiga vifaa vyote vya muziki?
Yeah, I think nilianza nilipokuwa mdogo sana.
Yeah.
Kama kinanda nilianza kujifunza nilipokuwa na miaka 5 tu.
Okay.
So it's yeah, nilifanya hivyo for like 3 years, miaka 3 kinanda tu, alafu nikaanza kujifunza zeze, violin, alafu guitar, napiga pia drums.
Yeah.
Yeah, so and flute pia. Kwa hiyo I think it's just nimekuwa na a really long time kuendeleza tu kuongeza. Sasa hivi nataka kujifunza kupiga saxophone.
Oh, hujatosheka tu.
So I think that maybe that's why I've just had a lot of time to do all of these. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kikweli una impress watu wengi kwa uwezo wako mkubwa.
Asante. Asante.
Kitu gani ambacho ndo wewe ni beast kabisa katika hivyo vyote?
Vyote.
Violin, eh?
Yeah, I don't know.
Eh?
I don't know. I think like, okay, so kuimba does it count kuwa kifaa? Au I count as an instrument?
I count.
Okay, basi.
Unatumia mdomo so okay.
Okay. Then I think violin.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Nazipenda zote sana, lakini I think also nikipiga violin watu people like it more.
Yeah.
So I guess I would say violin, yeah.
So umejifunzia wapi hivi vyote?
Yeah, nilijifunza shuleni. Nilienda kwenye shule kabisa ya muziki. It's called ABRSM, Associated Board of Royal Music.
Iko wapi?
It's based in London.
Aha.
Yeah, kwa hiyo nilijifunza na that it's like a musical program.
Oh yeah.
Yani ni kama darasa kabisa. Like unavyoenda darasani unajifunza hesabu, hii ni hivyo hivyo like muziki, the rules and the notes and everything. Yeah.
Okay.
Yeah.
So wewe ndio wale ambao mnausoma muziki, sio?
Yeah, yes.
Wanamuziki wachache sana wenye uwezo huo. So umeishi Uingereza kwa muda mrefu au ama uko ukienda kimasomo zaidi?
Yeah. Yeah, nilikuwa nikienda kimasomo. Yeah, mostly based hapa Tanzania.
Aha.
Mimi ni Mtanzania, wazazi ni wa Tanzania, lakini kwa ajili ya kusoma nilikuwa naenda nje.
Yeah.
Yeah.
Aha. Okay. So kwa nini imekuchukua muda mrefu kidogo kutoa official track? Kwa sababu hii si ndio official kabisa.
Yeah. Yes. So
Yeah. Mjiandaa kupitiliza.
yeah, 'cause ni kweli ni swali nzuri sana. Nimekuwa nafanya muziki for a really long time. Nilianza kuimba nilikuwa mdogo sana sana.
Yeah.
Na nimeshawahi kutoa nyimbo hata kabla ya hii, lakini hii ni video ya kwanza. Na ni kwa sababu wazazi wangu walikuwa wanataka kunijengea misingi kwanza, like to just do music, lakini pia bado nasoma and all of that.
Oh. Uh-huh.
Walikuwa wanataka kuhakikisha that na mimi mwenyewe nitaweza kubalance, kwa sasa hivi niko chuo, nitaweza kubalance shule na muziki.
Oh, okay.
Na kwa hiyo walisema nikifikisha miaka 18 ndo wataniachia, yani mwezi wa 5.
Ambayo lini umeifikisha? Mwaka huu?
Yes, this year ndo wataniachia, like, okay, now kama muziki is really what you're passionate about, like we trust you, tunaona unaweza kufanya like kubalance shule na muziki, ndo sasa tunakuachia to do it like full in.
Okay. Yeah. Ah, okay.
Yeah.
Naona kabisa kwamba familia Kuonesha kwamba inakubless hata kwenye hapa naona umesindikizwa na dada na mama, si ndio?
Yeah. Yeah. Yes, ndio.
Yes, kwamba kwa maana ya kwamba ni kitu ambacho umebless pamoja.
Yeah.
Mzee vipi, ana bless pia?
Yeah, yes. Mzee is very, very supportive. Lakini hapendi camera. Yani hapendi kabisa.
Oh, okay.
Hata nyumbani tukiwa tuna snap, yani he's like, "Oh please just don't put me there."
Hata kuonekana.
Yeah, hapendi kamera kabisa. Hata nikiwa naenda kwenye events, like kama na perform kwenye show, waga baba yangu yupo pale. Lakini yani tukienda pale red carpet kwenye kana kama yeye anapita tutu, nyuma anaenda and he slithers through.
Yeah, anajificha huko.
So namshukuru Mungu sana kwamba wazazi wangu wanani support pia, because I'm sure wasingekuwa wanani support like na kuni encourage, I don't think I would be doing music leo.
Okay. Oh yeah, okay.
Yeah.
Shout out kwao. Oh, okay. So katika kuachia hii kazi mpya Tucheze, uko kwenye management fulani, watu ambao wanakuelekeza ama bado ni wewe na familia?
Yeah, bado ni mimi na familia.
Oh, okay.
Yeah. And I have my mom and my sister wanani, yani my family really ndo wanani manage. I have a distributor ambao Slide Digital ambao ndo wanafanya distribution za nyimbo, lakini aside from hao na the distribution, ni management yangu ni mama na dada.
Oh yeah. Okay. Oh yeah.
Yeah.
Very good. Tuongee kuhusiana na Tucheze.
Yes.
Nani kaandika hii ngoma?
Mimi.
Wewe mwenyewe?
Yeah, mimi mwenyewe.
Usinitanie.
Kweli, ninaandikaga nyimbo zangu mwenyewe. Yeah.
Okay. Very good. Wimbo mzuri sana.
Thank you. Asante.
Na actually kwenye Instagram leo niliongea kitu.
Yeah.
Niliposti video yako nikasema a new star is born, Abby Chams.
Wow.
Likumbuke jina vizuri na jiandae kuweka emoji ya bendera ya Tanzania siku za mbeleni kwenye peji za kimataifa hapa Instagram.
Wow.
Ameandaliwa, amejiandaa, amekwiva na anajua kipi kinakosekana.
Wow.
So baadhi ya comments hapa za watu ambao wameona, nimeona AT unamfahamu? Anaimba Mduara, ni msanii mkubwa sana Zanzibar.
Oh, wow.
Amesema I love it.
Wow.
Unaona, Natasha Sherozi ni msanii wa zamani enza kina Lady JD, ka comment hapa amesema lovely song and video.
Wow. Yeah. Yeah. Wow. Wow.
Oh, nimeona mpaka una Abby Chams news. Mashabiki hao. So things are popping.
Wow. Yeah. Yeah.
Wengi sana wamesema ama wamesupport hiki ambacho nimesema kwamba tumezalisha star wa Tanzania ambaye anakwenda kutuwakilisha vizuri kimataifa, na wewe uko prepared kwa jinsi ulivyo.
Wow. Thank you.
Unajua, yani nadhani umepikwa vya kutosha mpaka umepitiliza. Ndio maana nashindwa hata kuamini kwamba huu wimbo umeuandika mwenyewe.
Yeah.
Hiyo ni credit kubwa sana.
Thank you. Asante sana.
Good job.
Thank you so much.
Video kushoot ilikuwaje? Hii ndio ilikuwa video yako ya kwanza, ilikuwaje?
Yeah. Yeah. Ilikuwa, it was very, well, it was exhausting. It was a very, tulishoot usiku, so it was very tiring.
Okay.
Yani the week ambayo ilikuwa ina lead up kushoot was a lot kwa sababu kulikuwa kuna, let's say, rehearsals za dance and all of that.
Yeah.
But namshukuru Mungu, I believe waga wazazi wangu wananiambia what you reap is what you sow. Ambako Kiswahili I think
Unachopanda ndicho unachovuna.
unachopanda unachovuna, yeah. So kwa sababu niliweka, I think, effort nyingi sana, a lot of hard work.
Yeah.
Now I think that's what came out. I'm glad that the result was really great.
Yeah.
So yeah, it was good. It was fun. Ilikuwa fun kwa sababu muziki pia ni passion yangu. Yani I love music so much. Kwa hiyo hata kama inachosha, it was something that I really enjoyed doing.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Kwenye video unacheza vile vile kwa sababu title ni Tucheze.
Yeah. Yeah.
Na dance school pia umepitia au nini? You got moves.
No, sija. Thank you.
Yeah.
Sijawahi kufanya school ya kudance. I think it's just something I have always enjoyed doing.
Yeah.
Yeah. Yeah, nilipokuwa mdogo sana nilifanya ballet ambayo it's like it's not very like it's very strict and lakini sikuipenda sana, so nikaacha.
Okay. Okay. Oh yeah.
Yeah. Yeah.
Unafanya vitu vingi, of course utafikia huko. Kabla huja official kama hivi ngoma mpya, umekuwa ukishiriki kwenye nyimbo hizi labda za kampeni, umeshaenda nyimbo za WCB Diamond na nini, yani ni kama umeshakutana na mastaa wote, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kabla hata hujazinduliwa ama hujaanza kufanya muziki rasmi.
Yeah.
Umejifunza nini katika hicho kipindi kukutana na watu kama kina Diamond na wasanii wakubwa wa Tanzania?
Yeah. Yeah, nimejifunza, I really learned kwamba like especially with the really big artists that I've worked with, wanajituma sana.
Like unaweza kuona labda Instagram, like one of they're doing all these cool things and you think kwamba wana live the best life, like they're just having fun, lakini sio kweli, wanachapa kazi sana. So one thing ambayo nimejifunza ni, I think mimi kama nataka kufika pale, like mimi kama nataka kuwa big artist, na mimi pia lazima nichape kazi, sio tu Instagram kupost, piga picha, no, yani sleepless nights, yani like that's the only way to get there. So that's one thing ambayo nimejifunza kutoka kwao.
Aha.
Yeah.
Na ni nani kati ya Zuchu na wasanii wengine wa kike uko nao karibu sana?
Yeah, ninaongea nao wote na wote wananisupport sana, so that's something I'm very grateful for. Yeah.
Good. Well, kwenye swali langu ambayo nitaka kuuliza, pamoja na kufanya muziki unafanya vitu vingi. Una Teen Talks with Abby. Lakini vile vile unafundisha watoto na school yako ya muziki.
Yeah.
Tuanze na Teen Talks. Ni kitu kikubwa sana, nikipitia hata page ya Instagram nikiangalia unachokifanya kwa umri wako, ukiniambia kwamba mwaka huu ndio umefikisha miaka 18, umekuwa ukifanya hiyo ukiwa under 18. Unawezaje kufanya hivi, na hiyo madhumuni yake ni the purpose ya hiyo organization?
Yes. So hiyo Teen Talks nilianzilisha, it's actually a very interesting story.
Yeah.
Waga like nikipitia like messages on Instagram once in a while, nakuta sana vijana wananiandikia, like wanasema like, "Abby, mimi pia ni kijana kama wewe, napitia hii hii hii, lakini sina mahali pa kwenda, sijui nifanye nini, like I need advice or I need just hata mtu tu kuongea naye," cause labda they're getting into a phase wapi wanaanza kupitia depression. It's msongo wa mawazo.
Yeah, sonona. Kisha depression ni kubwa zaidi, okay?
Yeah, depression. Kwa hiyo nikaona, naona kama kuna watu wengi, vijana wengi wanapitia mambo lakini hawana labda ukaribu na wazazi au hawana mtu wa kuongea naye. Saa zingine hata kuongea tu, yani kuwa na mtu ambaye unaweza kumwambia matatizo yako and to let it out inasaidia sana. And then pia shuleni kuna wanafunzi wengi like darasani, like in my grade, let's say, ambao pia walikuwa wanapitia mambo mengi lakini hawana huo ukaribu na wazazi.
Yeah.
Wakiambia wazazi labda, let's say wameanza kuchukua drugs and they want to stop, lakini wanaogopa labda wakiambia wazazi au mwalimu watagombezwa. So unakuta vijana wengi wanapitia haya mambo lakini wanakaa nazo tu these matatizo, they stay with them, bottle up, bottle up. Na waga napenda kutumia sana huu mfano wa like soda. Unajua ina a lot of gas, kwa hiyo inapata pressure. Ukitingisha sana alafu bado umefunga ile kizibo, pressure inakuwa kubwa sana, but if you ever open it even just a bit, it explodes.
Yeah.
Sasa what vijana wengi, they're going through that, yani wana mambo mengi tu, pressure inaendelea kubuild, alafu unakuta kijana hafanyi vizuri shuleni au anaanza kutumia madawa ya kulevya au they party a lot. Then you realize kwamba the source of these problems ni kwamba tu walikosa tu mtu kuongea naye, kumsaidia na matatizo zao. Kwa hiyo nikasema nataka kuanzilisha kitu wapi yani vijana tunakutana tu kama vijana, yani mtu mwingine kama mimi tu, miaka 17, 16, 19, you know what I'm saying, 20, tunakutana bila wazazi, bila mtu mkubwa pale, ili tuwe huru.
Yeah.
Lakini waga tunakuwa labda na specialist masaikolojia pia ambao wapo pale, ambao ni kijana, vijana ish pia, like maybe 30, sio like older people, ambao wanakuwepo pale pia kuwapa ushauri. So waga nimepartner na organizations nyingi hapa Tanzania ambao wana deal na hayo mambo ya saikolojia na afya ya akili, ambao waga wanatupaga like cards na vouchers, yani ili wanampa kila mtu pale, ili kama tukishatoka pale, hata tukiongea kuhusu ile topic that was there, wanaweza kupata msaada pia, like to talk to someone, to get like proper therapy and help.
Yeah.
Na unakuta waga wananipigia, wananiambia hawezi kuamini like so many people wamekuja like to come see a specialist, to come seek help. So yeah, I'm really grateful that it's a program ambayo inasaidia vijana wengi. Yeah, and tunafanya the next one in December.
December.
Yeah.
Kuna muda ulienda ukaifanyia, ilikuwa Rwanda?
Yes, Rwanda.
Iliendaje huko?
Yeah, it went very, very well. Unajua the thing about like vijana, it's like tunapitia hii stage maishani ambayo like haijalishi unatokea wapi, like in Tanzania, Rwanda, Marekani, kila mahali, like most of the problems inaweza kuwa na tofauti kwa mbali, lakini it's the same things. Kuna matatizo ya marafiki shuleni, the pressure at school. Kwa hiyo unakuta vijana wote tu tunapitia hayo mambo mengi, na waga message ambayo najaribu kuambia vijana ni kwamba hauko peke yako. Like unaweza kufikiri labda naogopa kumwambia hata rafiki au kuongea na rafiki, kuongea na mtu kwa sababu wataniona, yani watanionaje, they'll think I'm weird, like why am I having this problem? Lakini kumbe Kweli unaenda shuleni, kila mtu iko yo yo, unafikiri kila mtu iko sawa, lakini deep down inside labda kila mtu they're worried about that same thing. So na yeah, I'm just saying this to say that like even pale Rwanda tu nilipokwenda nilikuta the same thing. Na Rwanda ni nchi ambayo imeshapitia mambo mengi like the genocide. Kwa hiyo vijana wengi they've been brought up in a time that's really difficult. So it was really emotional, but it was a really great experience. Yeah.
Ladies and gentlemen, na miaka 18 hivi, sipati picha Abby ukifikisha miaka 30, nondo hizi unazozitema zitakuwa zimekuwa amazing kabisa.
Thank you.
Ndio maana ulishiriki juzi hapa kwenye show ya Kelly Clarkson, ilikuwa big deal.
Yes. Yeah.
Hebu tuambie ulifika fikaje kwake?
Yeah. Yeah, it was crazy. Like hata mimi sikuamini, nilipata tu email kutoka timu yake kwamba wanataka niende kwenye show, wameona kazi ninazofanya na UNICEF na Teen Talks. 'Cause ile show ilikuwa kwa ajili ya siku ya watoto wa kike.
Yeah.
So walikuwa wanatafuta like wasichana wachache duniani ambao let's say wanafanya vitu vizuri in their community. So wakanitumia email like, "Oh, tumeona hii kazi ambazo unafanya, tungependa."
From nowhere.
From nowhere. Like I was so shocked.
Du.
Sikuamini kabisa. Alafu kwa kweli nilifikiri ni fake. Hata nilipoangalia nikasema, I don't know." Alafu nikaenda Instagram nikakuta message pia. Instagram. Nikasema, okay, ngoja nijibu. Let me just see. You never know. Kwa hiyo nikajibu ile message, tukafanya, wakatengeneza like the arrangements ya siku ya kushoot. Yeah, shooting, everything was so professional. Like sema, wow, I think this could actually be real. Inaweza kuwa wow kweli. And then kiukweli sikuamini at all. Mpaka like ndo nikaongea na Kelly like on the Yes, literally.
Huyu hapa Kelly kwenye screen.
Yeah. And she was like, "Hi, Abby." And I was like, "Oh my God." Kwa sababu pia ni mtu ambaye anasikiliza muziki yake sana. I'm a huge fan.
Hatari sana. Yeah.
So lakini obviously, I had to act cool. I had to be like, "Okay, hi.
Kama ushazoea hivi vitu.
Hey, how are you?" Lakini it was really, really great. Yeah, it was a great experience.
Sikumbuki Mwafrika gani mwingine ambaye nafahamu ameshawahi kwenda pale zaidi ya Abby Chams pamoja na Sho Madjozi.
Yes.
So it's a big deal.
Yeah, it's a big deal. Nilikuwa like msichana kutoka Africa peke yangu. 'Cause I think kulikuwa na wasichana like nne ambao walikuwa, yeah, kutoka like India, places like that.
Kutoka mabara mengine. Okay.
Lakini nilikuwa like the only African, sio tu like kutoka East Africa, lakini kutoka Africa, na nilikuwa msichana mweusi pekee pale.
Oh.
So it was really good to represent.
So ile clip tuliona ambayo wewe pia ulipost, Kelly alikutambulisha, hey, tuna Abby kutoka Tanzania amekuwa akifanya hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna sehemu labda nyinyi ambao mliwakilisha haya mabara mliongea kidogo?
Yes. So we obviously spoke a bit, lakini show walitutumia two clips ambazo tunaweza kushare kwa sababu I think kwa sababu ya vitu ya like copyrights, they didn't want to show the entire episode.
Yeah.
Yeah, lakini it's unfortunately it's not available hapa Tanzania.
Okay.
Lakini it was a really, really good episode. Like it was really great. Yeah.
Safi sana. So hizo ni ishara ambazo tunaziona kwamba in the very near future tunaweza tukamuona Abby akiperform katika stage kama hizo sasa, kwa sababu najua kabisa Kelly Clarkson sasa hivi atakuwa anakufuatilia vizuri.
Amen. Yeah.
Oh, kumbe pamoja na kwamba anafanya hizi harakati kama Teen Talks, lakini pia ni mwimbaji, alafu mwimbaji mnoma kabisa.
Yeah. Asante.
So siku moja unaweza ukawa surprised, unapata email, "Abby, you're coming to Marekani uperform pale."
Yeah. Amen to that. Yeah.
Oh, very good. Kuhusiana na muziki, music school yenyewe vipi, inaendelea ama ni kitu ambacho nakifanya seasonal?
Yeah. Yeah, inaendelea. Like I nafundisha watoto mostly.
Yeah.
'Cause like muziki, kuna watu wengi ambao wanafundishaga, like nimeshai kuona muziki and then wana like ambia mtoto like, "Oh, bonyeza hapo C D." Lakini mimi ninafundisha like music theory. Yani ni kama somo, like yani kama hesabu kabisa. Like unasoma kabisa notations, jinsi ya kuandika muziki yako mwenyewe, jinsi ya kusoma. Yani hata ukimpa, yani like mwanafunzi wangu au mimi, ukisema, "Okay, hii ni nyimbo hapa in music notes and everything, ipige," hata kama sijawahi kuiona taweza kuipiga 'cause ni kitu ambayo naelewa.
Yeah.
So ni ngumu zaidi, lakini unakuta kwamba ukijifunza muziki, like that real music, then you become a better musician than mtu mwingine ambayo amefundishwa tu kupiga labda C D sijui 1 2, you get what I mean?
Kweli kabisa.
Yeah.
Yeah. Na watoto wanaelewa kabisa, unaona.
Yeah, Wanaelewa sana. Na unajua nimeshawahi kusikia like wazazi waga nasema, "Oh, naogopa mtoto wangu afanye muziki cause ataanza kufeli, sijui hata like it will distract them." Lakini watu hawajui kwamba ukisoma muziki inakufanya, it has a lot of benefits, especially ukianza kama ukiwa like younger, kwa sababu muziki ina hesabu nyingi sana. Like it's mostly maths, like first count, second count, semi breve, crotchet, like first beat and all of that stuff. Kwa hiyo ukijifunza muziki na ukizielewa the beats and how to count and everything, inakusaidia sana pia na maths. Kama mimi nilipata A's all the time. Like I've always been really good at maths. Na watu wa darasani walikuwa wananiuliza, "How are you so good at maths?" Kumbe ni muziki, lakini watu hawajuagi.
Kweli?
Inasaidia sana na memory, like kukumbuka vitu, kwa sababu ukisoma muziki a lot of memory is involved, things like memory, discipline.
Oh. Yeah.
Ukiwa unasoma muziki lazima uwe na nidhamu sana, like a lot of discipline, kwa sababu kila siku lazima ufanye mazoezi.
Okay.
Like usipofanya mazoezi you won't do any better, you get what I'm saying? So kusoma muziki, it has a lot of benefits that a lot of people don't know. Yeah.
Na mpango ni kuwafundisha tu watoto, watu wazima kama sisi pia hatuwezi pata chochote kutoka kwako.
I guess unaweza, kwa kiukweli waga nafundisha watoto kwanza for now, labda in the near future nitaanza kufundisha older people.
Yeah. Good brush. Kwa sababu Abby, unajua kwamba wanamuziki wengi sisi hapa ni watu ambao wanaimba kwa talent tu. Yani sio kama wewe kwamba nikuwekee wimbo wa Beyonce hapa hujui manoti yale manini afu upige ama uimbe.
Yeah.
I think wewe hicho ni kitu unachokiweza.
Yeah.
Ila ni nadhani ni katika wasanii 100,000 labda kuna watano wanaweza kufanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo yes, ni kitu ambacho umefanikiwa na una kila sababu ya kujivunia.
Yeah, thank you.
Yeah. Kitu gani kingine ambacho unakifanya ambacho pengine nimesahau kukuuliza?
Yeah.
Yeah.
So actually nina clothing line, like nguo ambayo ninafanya like a co-founder na dada yangu Gabrielle.
Oh, wow. Aha.
Inaitwa Jeaned Up. Na it's like jeans. Basically tunatengeneza like nguo tofauti tofauti, lakini zote zinatengenezwa na jeans.
Jeans kwa maana jeans unazozivaa.
Jeans tunazovaa.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi mtu akihitaji anazipata, zipo, when products ipo.
Yeah, zipo. Unaweza labda to follow us on our Instagram, Jeaned Up by Chams. Yeah, lakini hata kwenye bio yangu ya Instagram iko pale.
Oh.
So wanaweza kwenda tup, go click.
Ah, okay. Okay. Oh.
Yeah.
Kwa nini hii ilikuwa ni kitu ya kwanza kama biashara tofauti na kitu kingine, yani clothing line?
Yeah.
Kwa nini umekuwa passionate na hiyo?
Yeah, I think kwa sababu like I don't know, dada yangu ni mtu ambaye anapenda sana fashion and style. Kama yeye pia, aside from kuwa manager yangu, ni stylist. Waga kila, like everything that I wear, hata hapa nilipo, like she'll always style all of my outfits.
Oh.
So ni mtu ambaye she's very passionate about fashion. So yeah, alikuwa anataka like to do something clothing. And then mimi nafikiri, what should we do? Kwa sababu mimi actually ni kama tomboy, waga sipendani sana magauni, like napenda jeans sana.
Oh.
Ukiona nimevaa gauni unajua yeye ndo ameniambia, "Abby, you have to wear a dress." Like nilikuwa actually nikienda kwenye red carpet waga naenda na raba mpaka akaanza kuniambia, "Okay, now you have to go with looking like a lady." Anyway, so then nikafikiri, okay, tunawezaje kumerge wewe kuwa fashion killer na mimi ambao napenda kuwa kama tomboy?
Yeah.
Kwa hiyo tukaona, oh, kwa sababu unapenda sana jeans, kwa nini tusifanye kitu like unaweza kuwa bado casual na jeans, lakini ukavaa kitu like something really pretty, like tunafanya jackets, magauni that are really stylish, lakini zote zinatengenezwa na jeans. So that's how it started.
Na hizo zinatengenezwa hapa hapa.
Yeah, hapa hapa.
Oh. So peji inaitwaje? Kwa sababu najua watu wana hamu sana ya kutaka kuona hiki unachokisema.
Yeah.
Peji inaitwaje? Waifollow waangalie kilichopo.
Okay, page inaitwa Jeaned Up, yani unaandika kama jeans, Jeans D, Jeaned Up by Chams.
Oh, Jeans Up.
Yeah, lakini kama unapata tabu labda kuipata, hata ukienda kwenye Instagram yangu pale kwenye bio iko pale.
Ah, ipo pale kwenye bio. Ipo.
Yeah.
Okay, so fanya hivyo uweze kuona hiyo product nyingine. Nimekuambia kwamba Abby anafanya kila kitu. Nimemuuliza hapa hawezi kufanya nini, akababaika kwa sababu hakumbuki kitu gani ambacho hawezi kufanya.
Yeah.
So support pia hizo product zao.
Lakini pia aside from Jeaned Up, nimeanzilisha program mpya inaitwa Yoga Bee.
Yeah.
Yani yoga ukijumlisha plus Abby unapata Yoga Bee.
Yoga Bee. Ah, Yoga Bee.
Kwa hiyo hizo like acrobatics ambayo nafanya.
Ndio maana kuna picha nimekuona unafanya hivi.
Yes, hizo, yeah. Nafanya like retreats za yoga wapi na nitakuwa nawafundisha watu pia jinsi ya kuwa like flexible na kufanya all those things. Yeah.
Naonaga Russell Simmons ndio anafanya sana yoga. Inasaidia nini yoga?
Yeah, yoga it has a lot of health benefits. Sio tu vya kimwili, lakini pia for your mental health. Yani ukiwa stressed, kama you've had like a rough day, ukifanya yoga it's really relaxing. Like kama mimi waga napiga tu like some nice calm music, kwa sababu una stretch. The way it works ni kwamba kwa sababu unaweka mwili wako kwenye stress sana, like unafanya like unapinda, ni ngumu sana, lazima ufocus na uconcentrate. Inafundisha akili yako kuweza kuhandle stress, if that make you get what I'm saying. I don't know how to say it in Swahili.
Yeah.
Like kwa sababu you're putting your body under so much stress, it trains your mind that even when you're going through stress to still pay attention and to focus on the positive things. Yeah.
Wewe ulijifunzaje yoga?
Oh, mimi I don't actually know how I started yoga kwa sababu like I don't know how. I think labda nilikuwa on the internet nikaona tu watu wanafanya these crazy things na mwili zao, nikasema wow, nataka kujifunza. I don't know. I think I went, I don't know how I did it, to be honest. I don't know if it was on the internet. I started doing it. Lakini pia shuleni tulikuwa tuna program ya yoga. I remember. Nilikuwa nafanya after school. Lakini hiyo ilikuwa baada nilikuwa nimeshaanza, yeah. Yeah.
Na hiyo Yoga Bee ni watu wanashiriki vipi sasa? Maana najua kuna watu utawapa hizo trainings
Yeah. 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 So what they do is when I register, tunafanya like a retreat labda like in a very beautiful place, because yoga inatakiwa kuwa relaxing. So like labda by the beach or anywhere, and then tunakutana tu and I just show them what to do and I teach them how to be flexible.
Na kutano la kwanza, when is the first meeting?
Yeah, we're actually not very yet set on the dates, but people should just stay tuned and we'll let them know.
Na hizo watazipata hizo taarifa kupitia peji yako ama kuna na yenyewe na peji yake inaitwa Yoga Bee?
Yeah. Page yangu, lakini pia na page yake. Yoga B, yani yoga BBY, yani yoga plus Abby, Yoga B. Yeah.
Kurahisisha vitu ukienda kwenye peji yake kuna hivyo vyote hivyo ambavyo amevisema.
Yeah. Yeah.
Ana vitu vingi Abby.
Yeah.
Kuna muda nadhani bio yako itajaa.
Actually sasa hivi ninapata tabu sana cause kila saa nikitaka kuongeza kitu Instagram inaniambia you have reached your limit.
Space imejaa.
So I'm like, okay.
Oh, I see.
Yeah.
Nimependa spirit yako.
Asante.
Oh yeah.
Thank you.
Sasa hivi ndio umetoka kabisa ama utakuwa unashtua shtua tu?
Yeah, sasa hivi I think it's safe to say ndo I'm fully submerged.
Aha. Yaani ndio kimoja.
Yeah.
Safari imeanza rasmi.
Yes, kabisa.
Okay.
Yeah.
So umekuwa ukirekodi nyimbo zingine pia unazo?
Yeah, kabisa. Na actually right now naenda ku, well, not naenda sasa hivi, but like next week nitashoot video nyingine ambayo itakuwa inatoka karibuni. Like now nataka niwe consistent. Yeah.
So ni back to back.
Yeah, back to back.
Tutakuona sana sasa hivi.
Sana, I think watu mtanichoka kidogo. But yeah.
No. Kwa mziki unaotupa hatuwezi kuchoka, watu watakuwa wanahitaji zaidi na zaidi.
Yeah. Yeah.
So naamini utafika mbali sana.
Asante. Thank you so much.
Au sio?
Yeah.
Well, so collaborations unafikiria kwanza kuzifanya lini? Najua sasa hivi unataka ufanye wewe kwanza kuzoee, lakini collab najua una watu kadhaa umeshawafikiria kufanya nao.
Yeah. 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 Yeah, tayari actually kuna zingine ambayo tayari nimesha record lakini nazi keep tu cause just I want to see when the timing is right kuzitoa, yeah.
Okay.
But collabs certainly zinakuja na kuna nimefanya na watu hapa Tanzania lakini pia nje ya Tanzania, so it's going to be really great.
Okay.
It's fun, yeah.
Na kuna huu wimbo ambao ulishirikishwa na kina Darasa. Ilikuwaje?
Yeah. Oh, that was really cool. Darasa alini, he just reached out to me, akasema kwamba angependa kufanya nyimbo na mimi. And Darasa is a really talented rapper. So I was like, yes, totally, I'm there.
Yeah.
Yeah, so it was a really great experience to work with him in that song. Yeah, it was really fun.
Okay. So guys, kama bado hujaitazama video yake Abby Chams inaitwa Tucheze, na kuwekea link ya video hiyo kwenye description ya video ya interview hii. Naenda kaangalie maajabu aliyoyafanya, yasemwayo uliyoyasikia. Nimekusomea comments, mimi mwenyewe nimesema kilichomo kimo kweli kweli. So ungependa kuambia nini mashabiki wako hasasa wapya ambao ndo wanamgundua Abby leo?
Yeah. Yeah. Okay. Kwanza ningependa kusema namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Like kitu ambayo nasema kila siku ni kwamba watu wengi, like some celebrities, they don't realize kwamba, like, I don't know how to say this in Swahili, like how they don't realize that the person that they are, like mwanamuziki ambao
You can just say it in English.
I can say it in English?
Yeah.
Okay.
Yeah.
They don't realize that you being the way that you are as a celebrity is only because of your fans.
Yeah.
Because when you release music, yeah, because when you release music, they're the ones that watch the videos.
Yeah, of course. Wao ndo wamekutengeneza. Yeah.
They're the ones that listen to it. And you're like, oh, I have 2 million views on Instagram, on YouTube.
Yeah.
But that's because your fans are there supporting you. So I just want to say, like, asante sana kwa ajili because of the support. Kwa sababu isingekuwa wao kiukweli, like what would I wouldn't ningetoa muziki alafu hamna mtu ambaye angesikiliza. You get what I'm saying? So the fact that they're taking their time to support and to watch and to share and to comments, like mimi mwenyewe inanipa nguvu kuendelea because I'm like, wow, kuna mtu mmoja they're watching my video right now and they're enjoying it. So that's all I'd have to say.
Okay.
Yeah.
So fanya kumsupport, ndo hivyo tumepata. Kuna wengine wanasema, wow, tumempata our new Vanessa Mdee. Unajisikiaje watu wakisema hivyo?
Yeah. Wow, it's really it's great because yeah.
Because una package kama zake, ile international package.
Yeah, because she's a really, really great musician.
Yeah.
Watu wakianza kusema like, you remind us of this person who did a great job.
Yeah.
Yeah, it makes me feel really, really happy.
Okay.
Yeah.
So support kubwa sana inahitajika kutoka kwako. Ana kila kitu kizuri kuhusu muziki, na kilichobaki ni wewe kumpa support. So far watu wamemuonesha support kubwa sana. Asante sana kwa kuwa nasi katika mahojiano haya. Bila shaka next time tena akiwa na jambo jipya sitasita kumwalika hapa tuweze kuzungumza machache. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri.